MKUTI TV, sauti yenye nguvu.
Washabikie, wasishabikie, watalala na viatu kesho.
Kesho mnyama lazima mkia ukatike. Semi lolote huyu hana lolote kuzungumza, ndio.
Katoa assist nne.
Mpira wenyewe haujui huyu.
Katoa assist nne, sawa, na kashinda goli mbili. Kwa hiyo kahusika katika magoli 6.
Anakimbia bana, ukumbi huu hapa anakimbia kesho eti anakwenda kwa nani?
Anaenda kwa bebe, anaenda kwa bebe ndio.
Ebe kwa bebe anakimbia, si ndio? Sasa unakimbilia nini kule?
Mambo vipi mtazamaji wa Mkuti TV popote pale ulipo Tanzania, siku zote nakwambia Mkuti TV tukiwa sehemu basi hatukosi jambo. Leo niko hapa Chinangali kwa Waarabu jijini Dodoma, ambapo naenda kuzungumza na mashabiki wa kikosi cha Young Africans, lakini pia na mashabiki wa timu ya Simba Sports Club kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa siku ya tarehe 19 Jumamosi majira saa 11 kamili jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Azad Seif International Sunday, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu naenda mpaka final. Huwaga nakwambia kabisa mimi siishii kati, naenda mpaka final. Mtazamaji wa Mkuti TV nakupa challenge. Uko nyumbani, uko wapi, popote pale unapotazama sasa hivi kupitia Mkuti TV, tuambie kuku dume anaitwa jogoo. Je, bata dume anaitwaje? Hii ni kazi yako. Mimi ninavyoenda kuzungumza na mashabiki hapa wa kikosi cha Young Africans, lakini pia na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na wewe una kazi ya kucomment hapo ili tujue umejibu nini, kitu gani umekijibu, ili tujue kama umepatia. Na pia usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa.
Mkuti TV.
Mtazamaji wa Mkuti TV, kama nilivyozungumza pale mwanzo, leo hii nipo Chinangali kwa Waarabu kwa ajili ya kwenda kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili, nikamaanisha Young Africans lakini pia na wekundu wa Msimbazi kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 kamili jioni. Nikukumbusha kwamba jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu basi hatukosi jambo. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare, lakini pia na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Nikukumbushe ile challenge nilikuachia muda ule, uniambie kwamba kuku dume anaitwa jogoo. Je, bata dume anaitwaje? Na mimi sasa hivi naelekea hapa kwenda kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili, wazungumze wao wenyewe. Mimi sina cha kuzungumza na mimi sina cha kusema. Mbona umepoa vipi mzee? Mambo vipi?
Safi, mambo fresh.
Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Benedict.
Shabiki wa timu gani?
Mimi Simba.
Simba. Uhakika. Nimekutana na shabiki wa Simba na naanza naye hapa hapa, tunaenda mpaka final. Siku zote nakwambia mimi nikianza siishi kati. Si mnanielewa? Bro, tuna dabi ya Kariakoo ambayo inaenda kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira saa 11 kamili jioni. Je, utuambie, tumeshuhudia hizi mechi ambazo zimechezwa hapa katikati, mkikutana na Young Africans mnapoteza mchezo. Tuambie huu mchezo utakuwa ni wa aina gani kwa upande wako?
Mchezo utakuwa na ugumu, lakini matokeo ni matatu.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo timu ambayo itazidi basi itaondoka na matokeo.
Unaongea kinyonge au kuna watani wako sikuelewi.
Wamenizunguka karibu wote hapa.
Kwa unaogopa?
Sio sana.
Angalia hapa, tunamaliza na hii challenge ili niame kwako. Uko tayari?
Ipi hiyo?
Hivi kreti ya maji ina soda ngapi? Angalia hapa.
Kreti ya maji?
Ina soda ngapi?
Kreti ya maji haina soda.
Kreti ya maji ina soda ngapi?
Kreti ya maji haina soda.
Una uhakika? Sawa, waambie nimepatia.
Nimepatia.
Mtazamaji wa Mkuti TV, bado niko hapa naendelea kuzungumza na mashabiki, lakini cha ajabu na kitu ambacho kimenifurahisha, nimemwona mwenyekiti wa mtaa huu, mimi leo nakufa naye hapa hapa. Habari yako?
Salama, habari za ushughuliko?
Safi, kwema?
Salama, tupo kwenye kijiwe hapa na vijana kama unavyowaona hapa.
Ndio.
Hapa nina vijana kama wanne hivi wa Simba. Wana shauku sana, walikuwa wanasubiri kwamba wasikie mambo yanavyokwenda hapa, si ndio?
Sawa, ni shabiki wa timu gani?
Mtoto wa Jangwani kule mwana. Wala
Kumbe ndio maana bro hapa kama mpole sana.
Amekuwa mpole huyu. Yeye mwenyewe anajua kwamba upole, kesho anajua ni nini.
Sawa, tumeshuhudia michezo ambayo imechezwa hapa katikati. Mumekuwa mkikimbiza sana, lakini pia mkikutana na Simba mlikuwa mnawatupa pembeni kabisa, nyewe mnakuwa vinara na mnapambana kweli kweli. Lakini pia tumeshuhudia ligi kuu ya Tanzania imetamatika, nikimaanisha NBC Premier League, mkiwa na kombe nyewe. Tuambie mchezo ambao unaenda kuchezwa siku ya kesho kwenu upoje na mmejipanga vipi?
Kwa kweli tumejipanga vizuri.
Ndio.
Kesho mnyama lazima mkia ukatike.
Ndio.
Mkia wa kesho ukatika ni vipande viwili tu ndio tunahitimisha kesho.
Ndio. Ndio.
Hakuna shida. Hizi tulikuwa tunaziona rasha rasha tu za maneno maneno tu washabiki tu hapa hivi, lakini kwenye mlingoti wao kule mimi sioni. Bora wangemchukua ndugu yangu Juma Kaseja wa Kigoma, wangemleta pale kidogo angesaidia. Lakini kwa kesho, kwa waliokuwepo kwa mechi hizi zilizopita unazoziona, kesho wameumia.
Ndio. Wameumia.
Tunawakaribisha kwenye banda hili hapa kwa utaratibu, hamna tatizo.
Unamwambiaje bro hapa? Maana kakuangalia kwa hasira.
Amechoka na hasira tu, lakini hakuna ugomvi hapa. Hapa tumetulia tu, tunasubiria masaa yaende. Hata huyu mama unamuona hapa, si ndio? Ananiangalia kwa hasira sana. Ni ndo mwenyewe mnyama mwenyewe.
Kumbe naye ni Simba.
Ni mnyama
Mbona hujiamini? Huku kuna Simba, kuna Simba huku katikati Yanga.
Wala sina wasiwasi. Kesho lazima mkia ni ukate vipande viwili. Basi kabisa.
Awe. Sawa, mashabiki wa Yanga bwana nakwambia wanaenda bam bam mpaka final. Jina langu ni Azad Sefu International Sound, sauti ya kimataifa. Nikiwa sehemu basi hamna kitu ambacho kinakosekana. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike ili wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Challenge ni ile ile, uniambie bata dume anaitwaje? Kazi kwako. Upo nyumbani, uko wapi? Naomba tukutane kwenye comment. Habari yako?
Nzuri, samahani na sauti kidogo.
Usijali. Mkuti TV tuko kwa ajili yako.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Mama Mgaya.
Ndio. Mama Mgaya, Simba.
Simba mimi, tena Simba haswa sana.
Simba damdam.
Afungwe asifungwe, mi Simba.
Wewe ni Simba.
Simba.
Hata kama ukapigwa 5G bado ni Simba.
Simba. Simba.
Unawaambia nini watazamaji wa Mkuti TV sasa hivi kuhusiana na mechi ambayo itachezwa siku ya kesho?
Kwa kweli mimi nina imani. Kwanza tuna kijana wetu mdakaji kama vile mbwa anadaka tonge.
Ndio.
Nina imani kubwa sana na vijana ambao walioongezwa nafasi iliyokuwa inasumbua, nina imani kubwa Yanga wasikae kila siku wao ndo vinara, wahakikishe kwamba siku ingine sio wao, lazima tu watakosea.
Ndio. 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 Ndio.
Simba kesho lazima mbili, anaweza katoka naye tatu.
Sawa, mimi nikupe pole sana kwa sauti, lakini pia waambie neno la mwisho mashabiki wa Yanga kuhusiana na mechi ya kesho, wewe kama shabiki wa Simba.
Mimi nawaeleza washabiki wa Yanga washabikie, wasishabikie, watalala na viatu kesho.
Ndio. Watalala na viatu.
Hawatotoa viatu, watalala na viatu. Watoto wako vibaya, yani wako vizuri, watoto wana damu changamoto, wanacheza hadi raha,
Sawa. Ndio. Ndio. Wanacheza, mama anakuambia wanacheza hadi raha, yaani wanacheza hadi wajisikia raha.
hadi raha sana.
Sawa, nakubali.
Nina imani sana na vijana wangu wa Simba.
Sawa. Sawa, kakuambia kwamba yeye ana imani sana na vijana wake wa Simba. Bado niko hapa Chinangali kwa Waarabu, nazungumza na mashabiki wa timu zote mbili, nikimaanisha Simba Sports Club pamoja na Wekundu wa Msimbazi kuelekea amini na Young Africans kuelekea katika mchezo ambao utachezwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 kamili jioni. Naona wengine wanakimbia, wanajikuta wanaongea na Simba, sijui ni Yanga, sijui ni Simba, sielewi. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Mbona kinyonge?
Sio kinyonge.
Unaitwa nani?
Naitwa Abu Hassani.
Mashallah.
Abu Hassani.
Ni shabiki wa timu gani?
Simba mnyama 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 mnyama.
Simba.
Mnyama.
Kuna Yanga, kuna Simba, mbona sielewi?
Hapa kuna mnyama. Hapa ndo umefika. Wala mnyama sio fisi.
Tukiangalia kwenye ligi zote hizi ambazo zinaendelea, lakini pia mimi nazungumzia kwenye ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League, Simba Sports Club wameonekana kwenye ligi zilizopita wamekuwa na mwendelezo mbaya, nikiwa namaanisha kwamba wamekuwa wakiamini wanakosa kombe, wanasalia nafasi ya pili, ya tatu. Je, hii ligi kuu tutegemee itakuwaje kwa mwaka huu, itaendaje au nyinyi ndio mtachukua kombe?
Kwa hii kwa kweli naweza kusema ni dabi. Dabi huwa ina matokeo yote, aliyejipanga vizuri anaweza kaibuka mshindi, sababu ni mechi ambayo inaenda kimbinu zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unataka uniambie, mimi nataka uniambiaje? Nyie kama Simba mmejipangaje?
Naam. Tumejipanga vizuri kwa kweli kwa kesho sidhani kama tutaacha kumkwarua yule jamaa.
Sawa.
Tunamkwarua.
USB unaifahamu?
Naipata vizuri.
Unaijua?
Naijua.
Nini kirefu cha USB?
SB hapo umenikamata.
Awechemka.
Umenikamata.
Mashabiki wa Simba hao jamani, mimi bado niko hapa naendelea kuzungumza nao ili nijue ni kwa namna gani ambavyo wameendelea kujipanga. Bro, mbona sielewi? Mbona sielewi? Mbona kama unanikimbia? Naomba nikae. Naomba nikae kama mnaniruhusu. Mambo vipi?
Shwari vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Salumu.
Shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga.
Eh.
Haya, twende. Geukia hapa kamera.
Ah, sawa.
Tunataka kujua mmejipanga vipi kuelekea kwenye dabi ambayo itachezwa siku ya kesho.
Sisi tuko bora, wanayanga tuko bora.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tunajipa hiyo nafasi, kwa sababu tuna kikosi ambacho ni bora kuliko timu yoyote hapa Tanzania, hata Afrika Mashariki.
Ndio. Ndio.
Na hawa watani wetu tumewazidi katika engo tofauti za kila uwanja.
Ndio.
Kwa hiyo mechi ya kesho ni wachezaji wenyewe, hata kama mwalimu mbinu zake zinaweza zikakwama, mchezaji mmoja mmoja wanaweza kaamua ile mechi.
Ndio.
Kwa hiyo kiuwezo kikosi chao pamoja na kikosi chetu, hata kama mbinu za mwalimu zitakwama, pia wachezaji mmoja mmoja wanaweza kaamua ile mechi siku ya kesho.
Sawa. Kwa hiyo unatuambia kwamba wachezaji ndio wataamua siku ya kesho kama Simba waondoke na pointi 3 ama Yanga waondoke na pointi 3.
Hivyo hivyo, kwa sababu hata mimi naamini Simba kesho itakuwa ni timu ya pili, lakini kama watakubali tupishane nao watakufa zile goli 5 tena. Lakini wakikubali kuwa timu ya pili kidogo wanaweza kaleta changamoto, yaani wakae nyuma wasubiri si tuje wapige counter attack hapo kidogo wanaweza katuweza, lakini wakisema tupishane, biashara imeisha.
Sawa. Sawa. Angalia hapa. Tunamaliza hivi. SMS si unaijua? Kirefu cha SMS.
Hapo sifahamu.
Kwa nini ufahamu? Na mmewapiga 5G afu unasema ufahamu.
SMS hapo bana sifahamu.
Nani akusaidie?
Hapa labda ndugu yangu, wewe unacheka nini?
Chagua wa Yanga, sio ndugu yako.
Labda yule pale wa Yanga yule pale.
Mbona naambiwa Yanga alafu wanajikataa, sielewi. Kwa hiyo nani watu wamekukataa, tunafanyaje? Tunalimalizaje?
Ili hapa ili labda swali nyingine.
Basi tufanye hivi, msaidie huyo hapa. USB si unaijua?
Najua.
Matumizi yake unajua?
Najua.
Unatumia kufanyia nini?
Chajishia simu, connect kwenye redio, sabufa.
Ndio. Kirefu chake.
Hapa language gonga. Hapo.
Ya pili hiyo. Kwa hiyo wewe unataka uniambie basi na kesho Yanga wanapigwa?
Hapana, haitawezekana.
Hapana. Basi mtafute mwingine atusaidie. Yaani mimi sitoki hapa mpaka mpate wa kukusaidia. Au niweke lingine?
Labda uweke nyingine hapa.
Unasemaje?
Oh, wana Yanga hapa hamna sasa, nibaki peke yangu.
Kwa hiyo wamekukimbia wote.
Huyu hapa ndo mwana Yanga afu kanikimbia.
Mtazamaji wa Mkuti TV, bado niko hapa Chinangali kwa Waarabu. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili. Jina langu ni Azat Seif International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu basi hatukosi jambo. Jambo la kufanya popote pale ulipo ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Habari yako?
Safi kwema.
Kwema. Uko poa?
Poa.
Unaitwa nani?
Ajira.
Nani?
Ajira.
Safi, una jina zuri na yaani hapa na imani yale maswali ya hapa yote unayapatia, si ndivyo?
Sawa.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Wa Simba. Tuambie, shabiki wa Simba, mmepoteza michezo mingi sana, lakini pia mnaenda kukutana na timu ambayo mkikutana nayo mara nyingi mmekuwa mkichezea nyingi, mara nyingi mnapoteza pointi 3. Tuambie kuhusiana na gemu ya kesho.
Ndio kesho ni ngumu, ila kwa kesho watusamehe.
Hawasamiki vipi? Mimi sijaelewa.
Wameshakufa tayari.
Wameshakufa. Kwa hiyo unanihakikishia kwamba kesho baada ya mechi nirudi hapa
Baada ya mechi rudi hapa.
na usinikimbie.
Siwezi nikakukimbia.
Ufungwe usifungwe, haunikimbii, na una uhakika utaongea kama leo?
Naona hakika.
Jamani, watazamaji mtanisaidia. Kasema ana uhakika kesho hatotukimbia, atakuwepo hapa. Sasa tumalize hivi, tamka hili neno mara 5 haraka haraka. Angalia hapa. Kipi kikusikitishacho katika kichwa cha twiga mara tano haraka haraka.
Kipi kisikitishacho katika kichwa?
Turudie. Kipi kikusikitishacho katika kichwa cha twiga haraka haraka mara tano?
Kipi kikisikiacho kichwa cha twiga? Kipi kikisikiacho kichwa cha twiga?
Kwa hiyo umechemka. Sawa jamani, naona mashabiki wananikimbia, sielewi.
Bwana njoo bwana. Mnamkimbia ama njoo bwana. Tafadhali wewe njoo bwana. Mbona unaweza kukimbia mimi bado?
Mi bado nipo hapa Chinangali kwa Waarabu na niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili kuelekea katika mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania, NBC Premier League, na hii ni dabi ya Kariakoo, na ndio maana nimetembelea hapa Chinangali kwa Waarabu kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili. Mambo vipi bro?
Poa.
Poa poa.
Niko poa.
Poa poa.
Niko poa.
Uhakika? Mbona hujiamini sana?
Uhakika. Najiamini.
Shabiki wa timu gani?
Yanga Afrika.
Yanga.
Eh.
Sawa, shabiki wa Yanga. Au umejiamini hadi nimekuogopa.
Na uhakika.
Una uhakika?
Ah, mimi na uhakika.
Kesho 5G au ngapi?
Ah, kesho mapema tu kipindi cha kwanza nakupa mbili, kipindi cha kwanza mbili, kipindi cha kwanza mbili, kipindi cha pili wanakupa tatu, tano kama kawaida.
Tano kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwa hiyo inakuwa 5G. Una uhakika bro?
5G kama kawaida.
Subiri nikae tuongee vizuri.
Hana uhakika. Eh.
Ukiangalia kwenye ligi kuu, umeona eh? Michezo mingi imechezwa. Amini Yanga kwenye ligi kuu, kwenye hii ligi tangu imeanza hawajawahi kupoteza mchezo hata mmoja. Unatuahidi nini wewe kama shabiki wa Yanga kuhusiana na mchezo wa kesho?
Ah, mchezo kesho watu tu wao uhakika tu, yani ushindi nje nje, kwa sababu kikosi chetu sasa hivi kiko bora.
Ndio.
Yani mwanzo mwisho, yani beki, viungo, winga, yani sasa hivi sisi hatuna cha kuwaza, yani si ushindi uhakika.
Kwa kesho ni uhakika.
Ah, kesho uhakika mapema tu.
Naua.
Tunaua mapema tu. Sasa hivi kao Simba kazeeka yule. Simba sasa hivi Simba mzee.
Bro, unasema Simba wamezeeka wakati wenyewe wanatamba kabisa, damu inachemka.
Ah. Ah, tamba wapi? Wameleta wazee wale.
Kwa hiyo Yanga ni vijana.
Ah, sasa wale wameleta wazee waliochangamka ni tofauti na wale wale tu akina Saido walio watosi, ndio wale wale tu. Yaani wameleta akina Saido waliochangamka wale.
Sawa, angalia hapa.
Eh.
Mi nawapenda sana mashabiki wote wa Simba, wa Yanga, wa wapi wote nawapenda, lakini pia na wafuatiliaji wa Mkuti TV. Tunaimaliza hivi, angalia hapa. Tamka neno characteristics haraka haraka mara tano.
Ah, hiyo uongo aise.
Eh? Ni uongo?
Uongo siwezi. Uongo. Mpe nyingine.
Au tumalizie hivi, nakupa nyingine. Yosi umesema uongo.
Yeah.
Tunamaliza hivi. Ndege mwekundu mtundu kala mkungu wa ndizi mwekundu.
Ah, dada, maswali yako magumu sana yani.
Na kesho umeahidi 5G afu unaniambia maswali magumu.
Yaani 5G lakini maswali magumu. Unajua mpira na maneno ni tofauti.
Tofauti.
Ah, ama tofauti. Alafu uwezo wanaocheza si watu wengine, sisi huku tunaongea tu, ila si uhakika wetu, kwetu tuna uhakika yani. Eh, tuna uhakika.
Sawa, mimi sina neno, nikushukuru tu umenipa ushirikiano.
Eh. Eh.
Umesema kesho 5G na kesho jioni mimi narudi hapa.
5G mapema tu. Ah, mimi nakukaribisha, karibu.
Na nataka uwe na furaha kama leo.
Yaani mama, mimi sikimbia, yani kufungwa, yani kwetu kwanza bahati mbaya.
Kufungwa bahati mbaya.
Yaani bahati mbaya. Labda kipa aumie, tuwatolee kipa sisi.
Unajua? Ah, sawa, mimi nakubali. Mimi sina neno, umesema kufungwa bahati mbaya. Mimi nasubiria siku ya kesho tuone.
Bahati mbaya, ila sisi kushindi kwetu lazima.
Sawa. Siku ya kesho nakuahidi nitarudi hapa.
Sawa sawa. Haya, karibu sana.
Mtazamaji wa Mkuti TV au ni mashabiki wa timu zote mbili, nikimaanisha Young Africans lakini pia pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, wenye nchi na wananchi. Hii game wanaenda kukutana siku ya kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 kamili jioni. Na mwenyewe umewasikia hapa Zeo jinsi ambavyo wamezungumza, Zeo jinsi ambavyo wamejinadi kuelekea katika mchezo huu ambao utachezwa siku ya kesho. Mimi sina neno, yangu macho, wangu mdomo, yangu masikio. Nataka kusikia, nataka kuona kitu ambacho kitatokea siku amini ya tarehe 19. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu basi hatukosi jambo. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike ili wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Challenge nilokuachia, tukutane kwenye comment ili niweze kujua wewe umejibu nini. Wenzio wako hapa, kuna wengine wamejibu, kuna wengine ndio hivyo tena, tumekimbiana, tumepita huku, tumepita huku. Sasa mimi nataka kusikia jibu kutoka kwako, zile zote ambazo nimeziuliza hapa, tukutane kwenye comment. Jambo la kufanya ni kuendelea kufuatilia Mkuti TV. Bye bye.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.